Naam, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema tena ya kupata nafasi ya kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ni jipya kila siku, neno la Mungu li hai, lina nguvu na uwezo na mamlaka ya kubadilisha mioyo ya watu, lakini pia ni silaha ya kushinda vita. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya channel hii ya Pastor Lembalai, na namshukuru Mungu pia kwa kunialika na kunipa nafasi ya kutumika kwenye hii madhabahu. Mungu ambariki sana mtumishi wake ambaye hivi punde tu ameingizwa kwenye daraja la uchungaji, na namtakia baraka za Mungu katika kazi hii na wito huu mtakatifu ambao amechagua kufanya. Ni kazi kubwa, lakini Bwana yuko pamoja nawe. Huwa tunaimba ule wimbo, nenda mtumishi wa Bwana ukapande mbegu njema. Nenda mtumishi, nenda tu, nenda mtumishi wa Bwana, ukapande mbegu bora, nenda kwa furaha. Mungu aendelee kukupa furaha mtumishi wa Mungu, Mchungaji Petro Lembalai, na Mungu akutunze katika huduma na wito mtakatifu aliokuitia. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Shemdoe kutoka Dar es Salaam na leo nina somo zuri ambalo nataka kukushirikisha mtu wa Mungu lenye kichwa kinachosema thamani ya sadaka. Thamani ya sadaka. Hapo kuna maneno mawili, thamani na neno la pili ni sadaka. Thamani ya sadaka. Na nikizungumza juu ya sadaka, watu wengi sana wanaweza kujua juu ya jambo hili. Lakini nataka kuzungumza ufunuo mkubwa hapa ambao pengine unaweza ukawa ni msaada mkubwa kwako wewe ambaye unapata nafasi ya kunifuatilia. Na hapa acha nisome kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 36, lakini pia nitasoma na Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza taenda mpaka mstari ule wa 11. Wa 11. Maandiko yanasema hivi kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 36, na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Sura ya 5 inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye, mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Na Mungu alibariki neno lake Na wewe kama unaamini katika neno la Mungu basi useme amen. Ni habari ambayo tumekuwa tukisikia mara kadhaa, lakini leo Mungu anataka kutufundisha tena kwa upya. Na nikuombe sana ndugu yangu ambaye unanifuatilia upate nafasi ya kusikiliza somo hili kwa makini. Usisikilize kama mtu anayejua habari ya Anania na Safira. Hapa tunazungumza juu ya thamani ya sadaka. Jambo la kwanza ambalo nataka kuliweka ndani ya moyo wako ni hili. Kuna tofauti kati ya sadaka na thamani. Kuna tofauti kati ya sadaka na thamani iliyoko nyuma ya sadaka. Kwa mfano mzuri wa kibibilia, Ibrahimu alipokuwa anampeleka mwanaye kwenda kumchinja, wakati mtoto hajui hili wala lile, Biblia inasema wakiwa njiani, Isaka akamuuliza baba yake, "Baba, mbona kuni tunazo na kibiriti, lakini yuko wapi mwanakondoo?" Baba yake akamwambia, "Mwanangu, Bwana atajifanyia mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka. Bwana atajifanyia mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka." Kwa hiyo kuna mwanakondoo alafu kuna sadaka nyuma ya mwanakondoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekusomea katika hii sura ya 4 mstari wa 36, huyu Yusufu ambaye aliitwa na mitume Barnaba, mwana wa Faraja Mlawi, ambaye asili yake ilikuwa ni Kipro. Yusufu huyu anatuonyesha kitu kwamba aliuza shamba alafu akaileta ile fedha miguuni pa mitume. Kwa hiyo nyuma ya shamba kulikuwa kuna fedha iliyouzia lile shamba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna shamba alafu kulikuwa kuna fedha. Thamani ya lile shamba ilikuwa ni fedha iliyokuwa nyuma ya iliyoletwa miguuni pa mitume. Na mfano mwingine kwenye Biblia, unafahamu Yesu alipouzwa kwa vipande 30 vya fedha, na wale baada ya Yuda kurudisha vile vipande 30 kwa wale makuhani, wakasema hapana, visiingie kwenye makapu ya sadaka kwa sababu hivi vipande ni kima cha damu. Ni kima cha damu. Maana yake vile vipande 30 nyuma yake kulikuwa kuna thamani inaitwa damu. Kulikuwa kuna thamani ilikuwa inaitwa damu. Na maandiko yanasema wakachukua vile vipande wakaenda kununua shamba, wakaenda kununua shamba, na mpaka leo linaitwa bonde la damu. Bonde la damu. Lile shamba alikumwagiwa damu, lakini fedha iliyotumika kununulia ile shamba ilikuwa ni fedha, nyuma yake ilikuwa ina damu ya Yesu. Kwa hiyo waliita thamani ya damu. Na mpaka leo Biblia inasema wageni wakifa ndio wanazikwa kwenye lile eneo, sio Wayahudi wenyewe, kwa sababu ya thamani iliyokuwa nyuma ya lile bonde linaitwa bonde la damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anania na Safira ni kati ya habari ambayo nikisoma kwenye Biblia kila wakati huwa ninapata majibu tofauti tofauti. Napata majibu tofauti tofauti sana. Lakini nataka kusema nini hapa? Nataka kuzungumza juu ya kile kilichotajwa kwenye hii habari. Kuna kitu kimetajwa mara nne. Thamani, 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 thamani. Na unaona wakati Petro anazungumza anasema sehemu ya thamani ya kiwanja. Hakuzungumza fedha, alizungumza sehemu ya thamani. Na hata Biblia inasema akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Thamani ni kiwango kilichoko nyuma, kiwango au kwa lugha nyingine gharama iliyoko nyuma ya kile kitu. Na hapa tunajifunza kwamba kumbe kulikuwa na desturi kutokea kwenye hii sura ya 4, kulikuwa na desturi ya kwamba watu wanauza mali zao kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka. Kwa maana ya kwamba wanachukua, huyu tunamuona huyu Yusufu alichukua kiwanja akakiuza alafu akapeleka sadaka. Anania na Safira nao walikuwa wana kiwanja wakachukua na wakapeleka kinachoitwa thamani, kwa maana ya ile fedha waliouzia kiwanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ilikuwa ni desturi, jambo ambalo tunajifunza hapa, jambo ambalo tunajifunza, kumbe Mungu anaweza akakupa kiwanja, Mungu anaweza akakupa nyumba, Mungu anaweza akakupa gari, Mungu anaweza akakupa Kitu chochote kile, anaweza akakupa mali yoyote, lakini hiyo mali mwisho wa siku sio kwa ajili yako. Ndio maana hapa anaulizwa, kilipokuwa kwako hakikuwa chako? The moment ulipoamua au muda ule unapoamua kwamba ninapeleka kwa ajili ya Mungu, kinahama kutoka kwako, kinakuwa cha Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa mali, lakini ile mali akawa anaitaka. Na Mungu anapoitaka ile mali, nyuma yake kuna kitu anakiita thamani. Anachokitaka sio kiwanja au sio fedha, ni kwa sababu ya thamani iliyokuwa nyuma ya fedha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kwa sababu ya thamani iliyo hapa. Kulikuwa kuna kiwanja, kulikuwa kuna fedha iliyouzia kiwanja, alafu kulikuwa kuna thamani ya fedha iliyouzia kiwanja. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa kuna thamani, kulikuwa kuna kiwanja, alafu kulikuwa kuna fedha, alafu nyuma yake ikawa thamani. Hao walipouza ghafla huku chini hawazungumzii kiwanja, hawazungumzii fedha, wanazungumzia thamani. Na sasa unataka ujue thamani yake ilikuwaje? Thamani ya kiwanja kilichouzwa na kina Anania na Safira ilikuwa ni kubwa kuliko uhai wa kina Anania na Safira. Nasema mtumishi, unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Kama uhai wa kina Anania na Safira ulikuwa muhimu kuliko fedha yao, Mungu asingewaua. Kwa hiyo ili hawa watu ili thamani ya kiwanja ionekane ukubwa wake, ilibidi wafe. Ilibidi wafe. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatupaga mali, lakini ni kwa ajili ya kurescue maisha yetu, ni kwa ajili ya kutaka tuishi, ni kwa ajili ya kutunza uhai wetu. Thamani ya fedha iliyonunua kiwanja cha kina Anania na Safira ilikuwa ni thamani ya uhai wao. Uhai wao ilikuwa either ubaki au uondoke. Ubaki kwa maana ya wao kuitoa ile thamani, uondoke kwa maana ya wao kula sehemu ya thamani. Na Mungu akawamaliza pale pale, wakafia madhabahuni. Na kitu cha ajabu sana ambacho kitu cha ajabu sana ambacho ninakishangaa hapa kwenye somo hili ni kwamba wale vijana eti wakachukua sanda wakaenda kumzika Anania. Sasa unajiuliza, hii sanda hao jamaa waliitoa wapi? Kanisani sanda wameitoa wapi? Okay, unaweza ukasema ni desturi ya Kiyahudi labda wakati ule kanisa lilikuwa lina sanda pamoja na majeneza yale ya kubeba hivi pengine. Lakini swali linakuja, walijuaje urefu wa Anania na Safira? Walijuaje urefu wao mpaka wakaweza urefu wao wakaweza kumweka kwenye sanda kwa saizi yake? Manake katika ulimwengu wa roho, huu ni ufunuo kwamba katika ulimwengu wa roho kutokutii, katika ulimwengu wa roho kutokutii kunaandaliwa kinachokuangamiza kabisa, na saa unapokosea tu kinakuja on the spot, pale pale kinakuja. Ndio maana hawa kwa kutokutii kwao pap walikufa pale pale na maisha yao yakaishia pale. Umeona bwana? Kwa hiyo yani Mungu alikuwa mkatili kiasi gani mpaka anaamua kuua mume na mke? Umewahi kufikiri Mungu anayesema ndoa na iheshimiwe na watu wote, Mungu aliyehakikisha hii ndoa ipo ya Anania na Safira, afu anawaua siku moja, ni hasara kubwa kiasi gani? Mungu alikuwa katili kiasi gani kuwafukuza Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden? Kwa sababu aliwapenda, aliwafuata, na ilikuwa ni desturi. Mungu alikuwa anakuja, yani Mungu ndio anakuja kwa mwanadamu, sio mwanadamu anamwendea Mungu. Leo tunamwendea Mungu, maisha yamegeuka, yamekuwa hivi baada ya dhambi. Mungu alikuwa anakuja kwa hao jamaa kwa jinsi alivyowapenda, anakuja bustanini, wanaishi naye bustanini, anakuja kwa wakati wa jua kupunga. Anawapenda kiasi hicho. Anaingia kwenye bustani, anauliza Adamu uko wapi? Wanamwambia tumejificha. Jamani, nisikia sauti yako bustanini nikajificha. Mungu anamwambia ulikula wewe tunda ambalo nilikuambia usile. Mazungumzo ya Mungu akawashonea mavazi ya ngozi. Maandiko yanasema walikuwa wamejivika mavazi ya majani, lakini akawashonea mavazi ya ngozi. Lakini swali linakuja, Mungu alikuwa na ukatili kiasi gani kuwafukuza? Kwa nini awafukuze kwenye bustani ya Eden? Kwa nini uliwahi kujiuliza nyoka hajafukuzwa akabaki Eden, lakini Adam na Hawa wamefukuzwa? Ni kwa sababu ya thamani iliyoko nyuma ya mtu. Kuna thamani kubwa ya mahusiano ya Mungu na mwanadamu iliyoko nyuma, na hiyo thamani imefichwa kwenye sadaka.
Mungu anapodai sadaka, mtu wa Mungu, Mungu anapokusemesha juu ya sadaka, na sadaka usifikirie tu hii tunayotangaziwa, unajua okay, wiki ijayo utakuwa na harambee, unajua mnatakiwa mchangie sijui kununua maspika, unajua bwana mnatakiwa hapa kwaya sijui inaenda wapi, au sadaka ya mavuno, sijui sadaka ya ahadi ya jengo. Sawa, hizo ni sadaka ambazo zimewekwa katika mfumo wa kanisa kwa ajili ya kusapoti kazi za kanisa, ni sawa. Lakini sadaka nayoizungumza hapa ni sadaka ambayo Mungu anakusemesha kutoka ndani. Unasikia mahubiri, unasikia kabisa kutoa. Kuna mtumishi anahubiri mahali unamsikiliza, unasikia kutoa kabisa. Unasikia mafundisho fulani unasema kwa kweli nasikia kutoa sadaka kabisa. Au unaona yatima, unaona mjane, unaona kuna mahali pana shida fulani, unasikia ndani ya moyo wako kutoa sadaka. Immediately ukianza kusikia kutoa sadaka, ghafla unaanza kujisikia kutoa, unaanza kusikia msukumo. Sasa Biblia inasema usizuie, kwa sababu kosa kubwa walilolifanya kina Anania na Safira, walizuia. Walichokizuia hakikuwa kiwanja, haikuwa fedha ya kiwanja, walizuia thamani. Kwa hiyo kama walizuia thamani, maanake ile thamani ingetoka, ingerescue maisha yao. Umewahi kufikiri kama siku ile kina Anania na Safira walikuwa wanakuja na hela kamili, kwamba walikuwa wanakuja mbele za Mungu na wanakuja na pesa kamili, kama walivyouza kiwanja milioni 10, wanazileta milioni 10 kama milioni 10. Umewahi kufikiri? Hebu tufikirie nje ya boksi kwamba kama wamezileta milioni 10, kwa sababu hapa inavyoonekana ni kama waliuza kiwanja milioni 10 alafu wakapeleka milioni 5 au wameweka milioni 4, wamezuia sehemu. Sasa tujiulize swali, umewahi kufikiri kama Anania na Safira wangepeleka 10 millions yote, wangeipeleka milioni 10 pale, nini kingetokea? Kuna kitu kimejificha. Lazima kulikuwa kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekiandaa nyuma yao baada ya wao kuleta ile milioni 10. Sasa kwa sababu wamezuia hicho kitu, walipozuia ndio inatuonyesha kilikuwa ni kitu gani. Ndio maana thamani ikafanana, ndio maana thamani ikafanana na uhai, akaamua waue kama replacement ya sadaka. Kifo cha kina Anania na Safira kilikuwa kinakaa nyuma, kilikuwa ni replacement, kilikuwa kinakaa nyuma ya ile sadaka. Kwa hiyo kifo au ile mauti ilikuwa imebeba thamani. Kwa hiyo thamani ya hii sadaka ilikuwa ni uhai, kwa sababu thamani ya mauti ni uhai, au hasara ya uhai ni mauti. Thamani. Kwa hiyo nyuma yake kulikuwa kuna kitu kikubwa ambacho ni uhai, maisha ya mtu. Kwa Mungu anapokupa mali, wakati mwingine anataka azuie msiba wako pengine. Mungu anapokupa mali, kuna wakati mwingine anataka kuzuia kaburi lako, kuna wakati anataka kuzuia kuvamiwa, anataka kuzuia ugonjwa fulani usikupate. Mungu anapokupa mali anajaribu kufanya jambo kubwa namna hiyo, kwamba mwanangu, nimekupa mali, kwa hiyo tafadhali, tafadhali nimekupa hii mali, lakini nia ya hii mali ni nyuma yake imebeba uhai wako. Sasa wengi tunakula, wengi tunauza, wengi tunajifaidisha sisi wenyewe, tunagawa, tunatoa kama zawadi, tunasahau kwamba nyuma ya kila mali aliyotupa Mungu, nyuma ya kila sadaka ambayo Mungu ametupa, nyuma yake kuna kitu kinaitwa thamani. Na hii ndiyo thamani ya sadaka. Leo nataka nikuombee wewe ambaye umewahi kuzuia, wewe ambaye umewahi kuzuia sehemu ya sadaka ambayo Mungu alikuelekeza utoe lakini haukuitoa. Mungu ni mwingi wa rehema. Leo hata kuwa kama Anania na Safira, lakini leo atakupa rehema yake, na ndio maana amekuletea somo hili muhimu kupitia chaneli hii ya mtumishi wa Mungu Pastor Lembalai. Mungu amekuletea hili somo kwa sababu kuna kitu ambacho anataka kukusaidia. Kwa hiyo tufanye toba hapa, nitakuongoza maombi mafupi ya toba, alafu nitakuombea ili Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Usizuie thamani iliyoko nyuma ya sadaka, na uelewe tu, wala usiende mbali sana. Uelewe tu, siku utakapokuwa umezuia aina fulani ya sadaka, ujue nyuma yake umezuia aina fulani ya thamani, na hiyo thamani inaweza ikawa ni uhai. Unapozuia sadaka yoyote ambayo Mungu amekupa utoe, uwe na uhakika hiyo sadaka unaweza ukawa umezuia thamani fulani. Sasa ni nini hiyo thamani? Inawezekana ni mtoto, inawezekana ni kazi, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni afya na vitu kama hivyo. Ndio maana mtu wa Mungu unayenisikiliza, ndio maana Biblia inasema hivi, mtu akiweka nadhiri afanye aiondoe kwa haraka, kwa sababu itadaiwa kuwa dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti.
Unapoanza kuweka nadhiri ndani ya moyo wako, huwa Mungu anakuambia, mwanangu, sikiliza, hii nadhiri uliyoiweka, hii nadhiri uliyoiweka, nyuma yake nitaidai kama dhambi. Na Mungu akidai kama dhambi, maana yake mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo tunapaswa kutubu mbele za Mungu. Ninajua kuna watu ni mabingwa wa kupledge. Najua kuna watu ni mabingwa sana. Jamani, ubarikiwa Pastor Lembalai, nitatoa milioni 1, nitatoa 500,000, nitatoa 50,000, nitatoa. Ulikuwa so excited na ukasema utatoa. Jamani, mimi ununuzi wa vyombo nitatoa 500,000. Jamani mimi labda ilikuwa ni mavuno pale, ng'ombe kauzwa 700,000. Umekuwa mwepesi sana kupledge. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako Mungu alikusemesha kama kina Anania na Safira walivyosemeshwa. Kwa hiyo ndani yako wewe Mungu alikusemesha na ukasema mdomoni, lakini kuitekeleza haujaitekeleza. Kwa hiyo kuna watu mnapitia nyakati ngumu kwa sababu mauti zinawaandama kwenye vitu vyenu. Na ni kwa nini? Kwa sababu umezuia thamani. Leo kupitia somo hili ninataka kufanya toba ni kuongoze sala ya toba, lakini uende ukafanye sawasawa huko ambako umezuia thamani ya sadaka. Sema haya maneno: Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa moyo wa toba. Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Futa dhambi yangu na uovu wangu kabisa. Unisaidie mimi mwanao niweze kurudi kwa upya na kufanya kwa upya. Nirehemu Baba yangu, nisamehe Baba yangu. Kwa damu yako ya thamani ufute uovu wangu kabisa na dhambi yangu kabisa. Ukanirehemu mwanao na ukanifanye kuwa mpya sawasawa na mapenzi yako. Baba yangu wa huruma, Mungu wangu wa rehema, kwako ninajiachilia tena. Ninaomba unisaidie Baba yangu. Sema, ninaomba unisaidie Baba yangu, niweze kuwa mtu ambaye nitafanya sawasawa na unavyotaka nifanye. E Mungu wa huruma, e Mungu wa rehema, nigeuze kwa upya moyo wangu, nikutende yaliyo halali na haki, na nifanye sawasawa na mapenzi yako na nadhiri niliyoiweka mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. E Baba wa huruma, ninajileta kwako sasa nikiomba Mungu unikumbushe nadhiri zangu niweze kuzifanya sawasawa. Amen. Ikiwa umesali sala hii pamoja nami, wewe Mungu ameshakusamehe kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na anapenda kutusamehe zaidi kuliko sisi tunavyotaka kusamehewa. Acha nikuombee. Jina la Yesu Kristo, namuombea huyu mwanao ambaye amepata nafasi ya kusikiliza somo hili. Baraka zako Mungu ziende pamoja naye. Ninaisemesha mauti iliyokuwa nyuma yake, kifo na mauti kilichokuwa nyuma yake, nyuma ya hiyo sadaka aliyozuia, kiachie kazi yake, kiachie maisha yake, kiachie kila kitu chake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako Mungu ziwe pamoja naye. Umrehemu mwanao, umsaidie mwanao, umfadhili mwanao sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Na Mungu wangu akubariki, uwe mwaminifu hata kufa, maandiko yanasema, nami nitakupa taji ya uzima. Thamani ya sadaka ni kubwa kuliko sadaka yenyewe. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu akubariki sana. Na kuomba mtu wa Mungu usisahau kusubscribe channel hii ya Pastor Lembalai. Tafadhali sana hakikisha umesubscribe channel hii, hakikisha umeshare hii linki kwa watu wengi. Fanya hii kama sadaka yako, uinjilisti wa mtandaoni. Tuma kwenye magrupu, tuma kwa familia, tuma kwa wazazi, tuma kwa ndugu, tuma kwenye magrupu ya kanisani, weka kwenye status yako. Watu wengi watakaposikia somo hili watapona. Na Mungu wangu akubariki sana. Amen.